Tuhitimishe na STAMICO. Shirika la Taifa la Madini STAMICO limewasainisha mikataba ya kufanya kazi kwa ufanisi wafanyakazi wa shirika hilo wanaosimamia mradi wa madini wa Mirerani. Mwandishi wetu Sechelela Kongola ameandaa taarifa zaidi kutoka huko Arusha.
Kaimu mkurugenzi mtendaji wa shirika la STAMICO Zena Kongoi amesema kwa sasa wameanza mradi huo wa Mirerani na baadaye watahamia katika miradi mingine yote ambayo serikali inaendesha kwa ubia kampuni binafsi, ambapo amesema wameamua kuwapa mikataba kwa lengo la kuboresha uwajibikaji utakaosaidia kuongeza ufanisi, huku mkuu wa timu hiyo mpya inayoingia kusimamia mradi huo Mhandisi Bernard Msiani akisema utaratibu huo utawasaidia kuongeza ari.
STAMICO tumejipanga na kujidhatiti kuhakikisha kwamba tunasimamia vizuri na maslahi ya serikali na taifa kwa ujumla yanafikiwa na yanazingatiwa.
Tupo taratibu huu tunaahidi kwamba hii timu mpya iliyokuja itafanya kazi
ambayo bado inaendelea kuwepo ya mitobozano.
Sechelela Kongola, TBC1, Arusha.
Kabla ya kuhitimisha taarifa hizi, tupate viwango vya bei za kubadilisha fedha za kigeni, fahirisi za Afrika Mashariki na kimataifa, pamoja na bei za bidhaa muhimu katika soko la dunia. Katika yote hayo, naitwa Stanley Ganzel tuliokuletea katika dawati la biashara na uchumi. Nikutakia usiku mwema msikilizaji wetu na mtazamaji wetu pia, ili kesho tuwe ndani nyingine na uweze kuja kuziona. Gabriel kwako pamoja na Grace Kingalame.